Dynamo anasema yeye ndio sasa ameingia Yanga rasmi, lakini Dynamo anajiita Simba. Hivi vipi wewe Simba alafu ingia waseme eti wewe umekuwa shabiki wa Yanga rasmi eh? Alafu Dynamo ina mpira wapi na wapi? Sema unatafuta tension ya kuzungumzia ameingia Yanga, ameingia Yanga. Wewe unajua mambo ya mpira wewe. Wajiita Simba. Alafu ukiingia watu wa Yanga Simba, Simba, Simba. Hapo sasa unakuwa unashabikia Simba sasa. Ah. Dynamo kafeli maisha, kafeli mziki, mziki kapotea. Alafu anasema kwamba eti yeye ameingia Yanga. Ukafanya nini Yanga? Unaweza unajua Yanga wewe, unajua mambo ya mpira wewe. Eh? Mtu shabiki wa mpira kweli hawezi ama timu yake alafu akaenda kwenye timu nyingine. Hata siku moja shabiki wa mpira kweli anayeupenda mpira na anajua mpira hawezi ama timu yake hata siku moja. Eti nimehama leo nimekuwa Yanga rasmi. Utakuwa shabiki wa mpira. Sasa ukiwa Yanga ndio Yanga. Sasa wewe nachowaambia watu wa Yanga, kama ulivyoenda kupiga picha na Raila Amolo Odinga akaukosa urais, sasa msimu ujao Yanga watafeli, hawatapata kombe, watakuwa nafungwa sana kwa sababu yako. Hayo ndio maneno yangu Dynamo. Wewe kazi yako ni kuwashusha watu, ukipiga nao picha wanapotea. Yanga inapotea sasa.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, kama ulivyoona bwana, huyo ni Ostaz Juma na Musoma, moja kati ya wadau wakubwa tu wa mziki wa Bongo Flava na pia vile vile ni moja kati ya watu ambao wamekuwepo katika game ya Bongo Flava kusupport vijana kwa muda mrefu sana. Sasa kama ulivyomsikia hapo Ostaz Juma mwenyewe amekuwa akihoji kwamba imekuwaje Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ni rasmi shabiki wa Yanga, lakini ukitazama pale katika bio yake bado anajiita Simba na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Hii ni kutokana na swala zima la Diamond kujitangaza kwamba yeye amekuwa ni shabiki wa Yanga, na sababu halisi ambayo imemfanya yeye kuwa shabiki wa Yanga ni kwamba amemfuata rafiki yake ambaye ni Haji Manara. Maana tunafahamu kwamba Haji Manara bwana alikuwa Simba, na kipindi ambapo Haji alivyokuwa yuko katika klabu ya Simba ni kwamba Diamond naye pia alikuwa ni shabiki wa timu hiyo ya Simba, lakini baada tu ya Haji Manara kuhama Simba na kuhamia Yanga, basi moja kwa moja Diamond naye pia katika siku ya sherehe ya Haji Manara alialika watu katika hafla yake, Diamond Platnumz pale akatangaza kwamba na yeye pia amehamia huko huko, na hiyo ni kama mara ya pili hivi amekuwa akizungumza the same thing, na hata pale stejini pia alizungumzia swala hilo hilo kwamba timu ile jinsi alivyoitazama, yani kwa jinsi mwenyewe alivyoitazama timu ya Simba kada akaona kabisa kwamba haina future, yani haitofika mbali. Lakini pia vile vile akasema kwamba kitu kingine ambacho kimemfanya ahame Simba ni kwamba Simba bwana wana roho mbaya, wamemfanyia fitna ndugu yake, kaka yake ambaye ni Haji Manara, na hiyo ndo imekuwa ni moja kati ya sababu ambayo imemchochea Diamond Platnumz kuhama huko Simba na kuhamia Yanga. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na Diamond alitoa performance kali tu on stage na mambo yalikuwa ni moto kweli kweli kufuatia kitu hicho ambacho kime happen pale stejini ghafla. Umeona bwana, na kiukweli tunaweza kusema kwamba Diamond amewafanya wanayanga wengi sana wajisikie vizuri, wawe proud na kitu ambacho ameamua kukifanya au maamuzi ambayo ameyachukua. So imekuwa ni moja kati ya situation ambazo zimetrend sana huko mitandaoni mara tu baada ya Diamond Platnumz bwana kuonekana akiwa ana perform katika stage pale Jangwani kwa ajili ya wanayanga. So imekuwa ni moja kati ya story kali sana ambazo zimetrend to the maximum, lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumekinotice bwana ni kwamba Ostaz Juma so amekuja ameshikilia hiyo issue ya kwamba Diamond baada tu ya kujitangaza kuwa mwanayanga rasmi, maana hata klabu official page ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans Sports Club wameposti hivyo, wakaandika pale rasmi Diamond Platnumz ni mwananchi. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So ina maana kwamba mpaka sasa hivi bwana, kama nilivyoeleza katika video zilizopita kwamba ma celebrity wengi sana sasa hivi wamekuwa ni mashabiki wa timu ya Yanga. Lakini ukiachana na hayo yote bwana, ni kwamba issue nyingine ambayo tulikuwa tunataka tuizungumzie ndio hiyo ambayo nimekuwekea hapo tokea awali, ni swala zima au sakata zima la Diamond Platnumz bwana kuamua kufanya hayo ambayo ameyafanya. Sasa Ustaz Juma yeye bwana amekuja ameonekana kama hivyo nilivyoeleza, kama ulivyoona hapo video hapo mwanzoni, ni kwamba Ustaz Juma bwana kama vile amewa crash hivi, amecrash hiyo issue ya Diamond kuhamia Yanga ghafla tu. So hapa wameandika kwamba Ustaz Juma amepost hiyo clip afu akaandika kwamba Dynamo kila siku anazidi kuzingua, anatakiwa kwa sasa ajiite Simba. Okay. Kwa mtu mwingine anasema bwana, akili akili akili, Simba ni jina la mnyama wa porini, lakini ni jina kamili la baadhi ya watu kwenye jamii yetu ambao pia wengine ni mashabiki wa timu ya Simba. Wewe bwana, hebu jitambue. Haya ni maoni ya wadau kuhusiana na ujumbe ambao ameutoa Ustaz Juma na Musoma kwenda kwa Diamond Platnumz. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana yuko na Dalali Manara wanashirikiana kuboa EFM. Yule Manara ni jinga kubwa. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, nilikuwa sijakuelewa, leo nimekuelewa 100%. Kwa mtu amesema bwana, since I know you, leo umeongea point. Yani hapa wanadai kwamba kuna watu hapa wamekuja wamemsupport sana, wamemsupport vilivyo Ustaz Juma na Musoma kwa vitu ambavyo amevizungumza. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba mbona unateseka? Huyu anaitwa Suleiman Ozi amesema kwamba Ozil anasema kwamba mbona kiongozi unateseka wakati huyo mtu hana mpango na wewe, huoni kama ni aibu mtu akujibu wewe ndo unamlazimisha ujibiwe? Tafuta pesa, acha mambo ya kijinga. Okay, ndio mwisho bwana, sijawahi kugombana, sijawahi kukuungaga mkono hata siku moja wewe mzee, ila kwa hiki ulichokizungumza hakuna shabiki anayesema kirahisi. Okay, anasema kwamba hakuna shabiki ambaye anasema kirahisi timu yake kwani wanasema kwamba si kwa kitu ambacho umekizungumza leo tumekielewa kwa kweli bro, umetisha. Kwa mdogo sababu bwana, we mbwa, inatakiwa siku moja Mondi hakuna nilii ili umheshimu pumbavu, ameandika hivyo. Kwa mdogo sababu bwana Diamond bwana, kiukweli sasa hivi amepungukiwa akili, anapenda sana kuzungumziwa, amepotea, hana jambo lingine huyu bwana. Ni kwamba mnajua kabisa kwa nini yupo karibu na Manara. Uwi mdomo koma, mnakumbuka Qatar, Mondi mbwa sana, ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na huko mitandaoni bwana, mambo yamekuwa ni moto, yanazidi kuwa moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. So hivyo ndivyo hali the way ilivyo. Na pia vile vile hapa kuna comment nyingine hapa, kuna mtu amesema kwamba bwana, umekariri maisha ndugu, football ni tofauti kabisa na siasa. Kutegemea kwamba Odinga kupata uraisi kulikuwa ni kupoteza muda. Kiufupi, tajiri vizuri, tuingie uwanjani, mwisho wa msimu tuongee kwa lugha moja. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli utopolo kama kawaida yao hawajielewi kabisa, wanataka na wao pia waitwe Simba. Sasa huyo Mondi ni shabiki maandazi, mpeni AKA nyingine asiitwe Simba. Huyo anakwenda kwa jina la Asha Mwimba 58 85 86 ameandika hivyo. So hayo ndio maoni bwana, mambo ni mengi, comment ni nyingi, lakini it is what it is. Mpaka hapo nadhani utakuwa umeshaanza kupata picha jinsi gani wadau huko mitandaoni wamekuwa wakilizungumzia hili swala la ambapo swala hili leo ndo limekuwa official baada ya Diamond kuamua kwamba kuwa mwananchi, yani kuwa shabiki wa Yanga. Na hapa kama ulivyoona au kama nilivyokusomea baadhi ya maoni, watu walikuwa wanasuggest kwamba abadilishe na ile nickname yake ambayo anajiita Simba, ni kama vile bado anaipromote timu pinzani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.